Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wetu wa channel yetu hii pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ni matumaini yangu mko salama kabisa na mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Nitumie fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa mbingu na ardhi, Mola aliyeumba majini, Mola aliyeumba wanadamu, Mola aliyeumba malaika, Mola aliyeumba kila kiumbe na akakipa haki yake na akakiongoza ipasavyo. Namshukuru Mola ambaye ameshusha Qur'ani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akatufanya mpaka leo tukawepo na tukimjua yeye kupitia Qur'ani, kama namna alivyosema Sana Umar radhiallahu wa Sana Abubakar radhiallahu anhu alipoulizwa, lima arafta rabbi, umemjuaje Mola wako? Akasema araftu rabbi bi rabbi, nimemjua Mola kwa kupitia yeye mwenyewe Mola. Walaula rabbi ma araftu rabbi, lau kama sio Mola nisingemjua Mola. Kwa nini? Kwa sababu Mola alileta kitabu ambacho kitabu hichi kina sifa zake, kina majina yake, kina kazi zake, kina utaratibu wake, ndio tukaweza kumjua kupitia kitabu chake. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo ambalo linasumbua watu wengi sana katika jamii inayotuzunguka, na komenti pamoja na maombi ni mengi mno. Watu wakawa wanaomba nizungumzie mada hii ya leo, na mada yenyewe si nyingine, nitamzungumzia jini maarufu sana, lakini watu hawamjui namna utendaji wake wala namna ya kushughulika naye. Wengi huwa wakibahatisha tu. Namzungumzia jini mahaba. Jini mahaba. Hili neno jini mahaba sio geni katika masikio yenu, sio geni katika fikra zenu. Yupo tu na anafanya mipango yake mingi sana kuhakikisha anawaharibia watu na kuwatoa watu kwenye reli. Ni jini matata, ni jini machachari sana ambaye huharibu mambo ya watu kila siku. Ijapokuwa kuna watu wanaamini kwamba kuwa na jini huyu kunaweza kukakufanya upate mafanikio, na kuna sababu zilizowapelekea watu wakaamini hivyo. Jini huyu wazungu wanamuita spiritual wife na au spiritual husband. Itategemea na huyu jini anayekusudiwa hapa ni yupi. Yaani wanamaanisha kwamba mume wa kiroho au mke wa kiroho. Kuna watu wanatembea mabarabarani, wanajua hawana ndoa, lakini kiukweli wameolewa kwenye ulimwengu wa kiroho. Na ukisikiliza katika mada zangu zilizowahi kupita huko, hasa ile mada ninayozungumza ujue ulimwengu wako, ulimwengu wa kiroho, nilieleza umuhimu wa huu ulimwengu kuheshimika. Sasa hao majini mahaba wakikuoa, ama ukienda kuoa jini mahaba katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wako wa kifizikali wa kawaida, utapata shida sana kwenye upande wa mahusiano, kwa sababu mahusiano yako ya rohoni tayari yalishaharibiwa. Unatakiwa mwanadamu, ukimpenda mwanadamu mwenzako umpende kiroho na kiwiliwili, yani vyote viwili. Sasa kuna watu wanaishi na wake zao kiwiliwili, lakini kiroho wanaishi na wake wengine. Na wako wanawake wanaishi na waume zao kiwiliwili, lakini kiroho wana wanaume wengine. Hapo huwezi ndoa hii ikachangamka wala ikapata manufaa. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahoji, kuna ukweli wowote kuhusiana na uwepo wa majini kweli? Sio mada yangu, lakini naweza nikalijibu swala hili kwa wale watu ambao hawaamini kama kuna uwepo wa majini. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameiteremsha sura nzima akaita kwa jina la Suratu Jini. Sura hii ilipoanza tu inazungumzia qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume, sema waambie hao watu wako, uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Na hapa hakuna hata majazi, hapa iko moja kwa moja, iko wazi kabisa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, kwamba sema kwangu mimi lilifunuliwa kundi la majini. Faqalu, majini wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushirika birabbina ahada, Kwamba hii Qur'ani ni ya ajabu, inawaongoza watu katika mambo mazuri. Wannahu ta'ala jaddu rabbina matakhadha sahibatan wala walada wannahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-ins wal jinnu ala Allahi kadhiba. Hapa aya inayofuata ndio pointi yangu ninotaka kuwazungumza hawa jamaa majini mahaba. Allah anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Allah anasema hakika walikuweko wanamume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga, wakimaliza shida zao kwa majini. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakimaliza shida zao kwa majini, lakini hawa majini hawakuongezea chochote isipokuwa waliwaongezea dhambi tu. Kwa majini wapo, na hasa hawa majini mahaba ni ulimwengu mpana sana, mpana kweli kweli. Unatakiwa uwe na umakini sana kuwafahamu majini mahaba, kazi zao na namna wanavyoondoshwa. Ukiwakosea, badala ya kumuondoa ndio unamzidishia hasira, na hapo utapata matatizo makubwa sana. Sasa wazungu wanamuita spiritual wife au spiritual husband. Nimesema kuna watu mnatembea na wake zenu na hamjaoa, mnasema mko single, kumbe mna watoto 10 kwenye maisha yenu. Wako wanawake anasema niko single, lakini kila siku usiku ananyonyesha mtoto. Yeye anasema yuko single, lakini kila siku usiku ananyonyesha mtoto. Anasema yuko single, lakini kila siku usiku anafanya mapenzi na mtu, aidha anayemjua au asiyemjua. Anasema yuko single, kila siku usiku anatolewa out. Wewe hauko single, wewe tayari una mume wako, lakini huyu ni mume wa kiroho ambaye humuoni. Sasa hawa majini mahaba huwa wanaziwini ndoa zetu, wanafanikiwa kuharibu ndoa zetu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanashika nukta muhimu ya maisha yetu, wanashika zile roho, wanashika ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho ndio unao approve, unaopanga mambo katika ulimwengu wa kikawaida wa kidunia. Kwa hiyo wakikudhibiti kule, manake wewe umefeli, na hapo hutoweza kuenjoy ndoa, hutoweza kuenjoy maisha. Wako watu ambao kwamba wao huwa wakiingia kwenye ndoa wanaachwa, halafu sababu haijulikani. Alafu wapo watu wakiingia kwenye ndoa huwa wanaacha na sababu hazijulikani. Yaani kuna kwa hajui kwa nini nimeachwa, ama mwingine hajui kwa nini nimeacha. Unakuta mtoto wa kike anajitahidi kuwa na mapenzi ya kweli kwa mume wake, anampambania kiasi ambacho hakuna yule mwanaume anachokikosa kwa huyu mwanamke, lakini end of the day mwanaume anaingia kiza tu roho yake, nafsi yake, anakwenda kumwacha. Yule mtoto wa kike anarudi nyumbani anajiuliza, nimeachwa kwa kosa gani? Akitafakari makosa hana. Na huyu mtoto wa kike anaweza akawa kila mwanaume anayekutana naye anaolewa siku tatu, siku nne kaachwa, siku mbili, siku tatu kaachwa, mwezi, watu mkaanza kumtia hila. Lakini ukikutana na wanamume waliomuoa, ukiwauliza, hivi kwa nini ulimwacha yule mwanamke? Mwanaume anaweza kwambia hata sijui bwana, mimi nimekuta tu namwacha. Yaani anashindwa hata kukupa ila yule mwanamke, kukupa uovu yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu sio matakwa yake kuacha. Kwa hivyo huyu jini mahaba anaweza kuingia kwa mwanamke halafu akamfanya mwanamume kumuona mwanamke ana tabia mbaya na hali ya kuwa yule mwanamke hana tabia mbaya. Jini mahaba anaweza kuingia kwa mwanamume akamfanya mwanamke amuone mwanaume ana tabia mbaya, lakini hana tabia mbaya. Yaani mpaka wanakuja kutengana, kosa linakuwa si la yule mwenye jini mahaba. Naomba mnifuatilie vizuri, jini mahaba ni mtihani kweli kweli kumzungumzia na kumfafanua. Wengi hawamjui utendaji kazi wake. Jini mahaba anaweza kuwa naye mwanamke alafu tatizo kwenye ndoa akawa nalo mwanaume. Na jini mahaba anaweza kuwa naye mwanaume, tatizo kwenye ndoa akawa nalo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke si anaonekana ana shida, si ndio kisirani, si ndio mkali? Sasa kama mnakwenda kwa waganga kutafuta tiba, anakwenda yule mwanamke mkidhani kwamba yeye ndio mwenye tatizo, kumbe mwenye tatizo mnamwacha nyumbani. Au inawezekana mwanaume akawa ndio kisirani, Anasumbua kwenye ndoa, mkampeleka mwanaume kwa mganga kwenda kuangaliwa na tatizo gani, kumbe mwenye tatizo mmemwacha nyumbani. Hawa jamaa ndio utendaji wao kazi ni hatari mno, na kazi yao kubwa ni kuharibu aina yoyote ya mahusiano. Kwa hiyo unaweza ukawa na jini mahaba, lakini mahaba yake yapo kwenye biashara yako. Hakuna biashara utakaofanya na una jini mahaba. Usishangae mtu ukaenda ukaambiwa wewe umeenda kwa mtaalamu kumwambia bana, mimi biashara zangu haziendi, akakwambia una jini mahaba. Usishangae. Majini utendaji wao au tatizo linapoingia katika mwili linaweza likaingia kwa sura nyingine na utendaji ukawa ni mwingine. Mfano, Nabii Adamu alayhi salatu wassalam alipokatazwa na Mwenyezi Mungu kula lile tunda, Allah alipomwambia wala takraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin, Adam, msiukaribie huu mti mtakuwa madhalim. Hebu tujiulize swali, hivi kula na kuwa dhulma kunafananaje? Yaani mimi nile kitu halafu nimedhulumu, okay. Labda tutaweza kusema dhulma inaingia kwa sababu umeiba kile kitu, okay? Kwamba labda ukila kile kitu kwa sababu mwenyewe hataki, umekichukua kwa sababu sio kwa ridhaa yake, wewe ukaonekana ni mwizi. Okay, sawa, tunakwenda kwa tafsiri hiyo. Sasa Adamu alipokula, reaction ya lile tunda ilikuwa ni nini? Kama kwa sababu Adamu alikula chakula aliingiza tumboni, tulitarajia Adamu angepata maradhi ya tumbo au angepata maradhi ya homa au angepata maradhi yoyote ya kumuuguza kitandani. Lakini badala yake Adamu amekula tunda, Allah anamwambia Adamu litashqa, Adamu utaishi maisha ya dhiki. Kwa nini niishi maisha ya dhiki? Kwa nini nisipate homa na nimekula chakula? Ndio hapa tunawaambia watu, kuna baadhi ya watu anaota usingizini anakula vyakula, akija kwetu kutibiwa akadhani sisi tutamtibia kwa tatizo la kula vyakula. Tutamwambia bwana, wewe sababu ya kazi zako kuharibika, uliwahi kuota unakula chakula usingizini? Anasema ndio. Basi hiyo ndio sababu ya kuharibu kazi zako. Imeharibikaje kazi na kula chakula? Ndio, kile chakula kina mahusiano na kwenye mwili wako, sehemu ambayo inaguswa kiroho inatengeneza utajiri. Kuna vyakula vingine ukila vinakwenda sehemu ya kutengeneza uchapaji kazi, inaharibu pale. Kuna vyakula vingine ukila inakwenda kuharibu sehemu ya nguvu za kiume. Kuna chakula kingine ukila inakwenda kuharibu sehemu ya moyo wako, kwa sababu kila kitu cha mwanadamu kiko ndani ya roho. Yaani roho yako ndo inagawa. Hii ni sehemu ya utajiri, hii ni sehemu ya mahusiano, hii ni sehemu kadhaa. Kwa hivyo unaweza ukala chakula, chakula kile kikaja kukuharibia ndoa. Unaweza ukala chakula, chakula kije kikaja kuharibia kazi. Sasa na hapa hawa majini mahaba wanapoingia katika mwili wako, wanapokuja kuinvesti, itategemea wanaingia kwa nani na wamekusudia kufanya kazi katika staili gani. Bila shaka nimeeleweka kwa ufafanuzi huo. Kwa hiyo nilikuwa namueleza jini mahaba na utendaji wake. Lakini sababu gani ambazo zinapelekea mtu akapatwa na jini mahaba? Kuna sababu gani? Ziko sababu nyingi, lakini leo nitaziainisha 4 au 5 ndio best, ambazo hizi zikitokea, sikwambii, simaanishi hizi ni dalili za mtu mwenye jini mahaba, hizi ni sababu. Kuna sababu na kuna dalili. Sababu ni kwamba jambo lile halija kufika, dalili kwamba jambo hilo tayari uko nalo. Halafu mwisho nitaelezea nini ufanye sasa ili kujiepusha ama kumtoa jini mahaba. Kama bado hajakuingia ufanye nini ili asikuingie, kama ameshakuingia ufanye nini ili kumuondoa. Ndio nitazungumza mwisho wa mada yangu. Naomba munisikilize vizuri katika hilo. Miongoni mwa sababu za watu kuingiwa na majini mahaba, kwanza kabisa ziko sababu za kurithi. Jini mahaba anarithiwa. Anarithiwa vipi? Yawezekana babu alikuwa naye akafa, jini mahaba akabaki. Bibi alikuwa naye akafa, jini mahaba akabaki. Ukifuatilia katika klipu zangu zilizopita nilipokuwa nikizungumzia kuna ugomvi gani, yani ugomvi wa asili katika majini na wanadamu, nikazungumza namna jini mmoja anavyoweza kuishi miaka mingi. Jini mmoja anaweza kuishi miaka 5,000. Jini mmoja Anaishi miaka zaidi ya 5,000, na akibahatika akifika katika umri fulani yule jini wa kukomaa ana uwezo wa kujivua gamba. Ndo kama ushafika mahala ukakuta kuna ngozi ya nyoka imevuka chini, basi mara nyingi wanakuwa ni majini, anajivua gamba. Akijivua gamba anarudi kuwa kijana tena wa miaka 18. Kwa hiyo mnawezekana kwenye ukoo wenu wote mkawa mnasumbua na jini mahaba wa aina moja tu, huyo huyo akawa anasumbua familia nzima, ametoka kwa huyu akaenda kwa yule akaja kwa yule. Kwa miongoni mwa sababu za watu kupatwa na jini mahaba, moja ni watu kumrithi. Sasa hapa katika kurithi kuna njia mbili. Kuna kurithi, yawezekana ni babu au babu au bibi alikuwa naye au baba au mama. Lakini kuna kurithi kwa kukabidhiwa. Kuna watu wanazaliwa alafu wale wakizaa watoto katika ukoo fulani, wale watoto wanakwenda kukabidhiwa kwa majini. Naambia bwana, huyu mtoto wenu kwa tunamkabidhi kwenu, kwa hiyo mumlinde sasa, mumfuatilie, asiumwe umwe ovyo huyu. Kumbe umekabidhiwa kwa majini mahaba, wale majini ndio wanakuja kwa sababu umekabidhiwa. Jini wa namna hii kumtoa kuna shughuli kubwa. Na hizi sababu ninazokueleza, na nitakwambia kila sababu na njia ya kumtoa jini aliyoingia kwa sababu fulani. Yaani kila sababu iliyomuingiza jini ina utaratibu wake wa kumtoa. Kwa mfano jini aliyoingia kwa njia za kurithi, kuna utaratibu wake wa kumtoa. Namba mbili, sababu nyingine ya kuingia na jini mahaba, kufanya mapenzi na mtu mwenye jini mahaba. Ukifanya mapenzi na mtu mwenye jini mahaba, uko uwezekano mkubwa wa jini akakuvaa na wewe, aidha yule yule au akamwalika mwenzake akaja kukuvaa. Na jambo ambalo msilolielewa, jini mahaba ni jini ambaye ameitwa spiritual wife au spiritual husband. Kwa nini? Kwa sababu huyu jini anatumia roho, yani ana uwezo wa kujigawa mara mbili kwa wakati mmoja. Yani saa 5:05 usiku jini huyu yuko kwa Abdalla, saa 5:05 usiku jini huyo huyo yupo kwa Saidi. Ana uwezo wa kujigawa jini mahaba mara mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akatumia roho, akatumia na mwili wake. Sehemu moja akakaa kiroho, sehemu moja akakaa katika kiwiliwili chake. Kwa njia nyingine ya kupata, sababu nyingine ya kupata jini mahaba ni kufanya mapenzi na mtu mwenye jini mahaba. Kwa hivyo ikiwa watu wanaogopa kufanya mapenzi na watu wenye ukimwi, mnapima vipi wenye jini mahaba? Kwa sasa hivi ukitaka kufanya mapenzi na mtu muulize, huna jini mahaba? Asije akakuambukiza. Sisi tunajua kupima ukimwi tu, lakini watakia utafute mtu kaja kuposa kwenu, aulizwe kwanza, mzee baba, huna jini mahaba? Mwanamke ameenda kuposwa, mumuulize, jamani, hana jini mahaba? Kwa hiyo mtu aeleze, utajuaje kama jini mahaba? Hapo tukija kwenye dalili sasa ndio utajua kama una jini mahaba. Kwa hiyo ni lazima watu waulizwe, kwa sababu miongoni mwa sababu nyingine ya kumfanya mtu kuwa na jini mahaba ni kufanya mapenzi na mtu mwenye jini mahaba. Kwa hivyo kama kuna mtu ana jini mahaba anaweza akakuambukiza. Ndio tukirudi katika ile ya kurithi, pia jini mahaba anaambukizwa. Kwa watu wasiojua, leo nawasanua, jini mahaba anaambukizwa pia. Sababu ya tatu ya mtu kupata na jini mahaba, yule jini kutumwa. Sababu nyingine, jini mahaba anaweza akatumwa, nenda kwa fulani, na hawa wakutumwa hawa mara nyingi huwa wanachaguliwa cha kufanya. Anaweza jini mahaba akatumwa kwako aje kukuharibia kizazi tu. Anaweza jini mahaba akatumwa kwako aje kuwanaziharibu haribu ndoa tu. Anaweza jini mahaba akatumwa kwako aje kuharibu watoto tu, yaani umeshazaa alafu wale watoto wanaharibikiwa. Anaweza jini mahaba akatumwa kwako aje kuharibu kazi tu. Kwa hivyo sababu nyingine ya jini mahaba ni kwamba mtu anaweza akatumiwa huyu jini mahaba, na jini mahaba akifika akachukua kazi yake aliyokuwa ametumwa. Kwa wako majini mahaba wanatumwa na watu, nenda kwa fulani kafanye kitu kadha kadha. Lakini sababu nyingine, jini mahaba anaweza kuwa amekupenda mwenyewe. Yuko jini mahaba huwa anampenda tu mtu Mwenyewe. Akikupenda huyu jini mahaba, huna ujanja, atakuingia. Na hawa mara nyingi hawa majini wa kupenda hawa mara nyingi kuna sehemu maalum huwa wanapatikana. Kwa mfano sehemu za mabaharini wanapatikana sana hawa wala kupenda wenyewe, sehemu zenye manukato mazuri sana, kwenye maduka maduka ya maudi yale na nini, wanapenda sana kukaa pale, na sehemu za starehe starehe hizi, bichi kwa ndo kama hivi tulivyozungumza, baharini, bichi, sehemu za kupumzika, sehemu za ice cream kidogo zile nini. Asiwaambii watu muogope kutoka auti, lakini kuna taratibu tu mfanye ili muweze kufika sehemu hizo na mkakaa vizuri. Dalili nyingine ya nne ni kuangalia movie za ngono. Ukiwa unapenda kuangalia movie za ngono, ni rahisi jini mahaba kukuingia, pornography wanaita zile, kwa sababu zile zina spiritual yao, kuna roho yao, na takriban watu wengi au wote wanaocheza movie za ngono wanakuwa na spiritual ya majini mahaba. Acha zile movie za kuedit, kuna watu wana edit movie, unaona kama wameshikanishwa kabisa, wamekutana kwenye ngono na hawakufanya. Lakini zile ziko zile ambazo ni ngono pure kabisa, sexy movie zile wanaziita zile, ukiangalia ni rahisi kupata jini mahaba, kwa sababu wale wanaocheza movie zile wanakuwa na spiritual, wanakuwa na roho za hawa majini mahaba. Kwa hivyo ukiangalia ile roho ya jini mahaba ni rahisi kukuingia moja kwa moja, inatoka kwenye screen inaingia. Na utashangaa inawezaje kuingia roho ya jini mahaba kupitia kwenye screen. Ngoja nikupe mfano ili utaniamini. Wewe unaonaje unapoangalia movie? Acha ya jini mahaba, acha za kingono. Unapoangalia movie tu ya kawaida, ukaliona tukio la kusikitisha, nafsi yako unaisikiaje? Yaani umeona tukio steering anaonewa, ama kuna mtu anafanya kitu kibaya, mtoto ananyanyaswa, ile huruma inayokupata, maanake kuna spiritual imekuingia, kuna roho ya huruma, sio imekupata baada ya kuona kile tukio. Na upo uwezekano ukawa umeangalia ile tukio ukatoka hapo ukaishi nalo, na wewe ukawa maisha yako kama lile tukio uliloliona. Aidha ukabadilika ukawa mwema sana, kwa sababu ulimuona mtu kafanya wema akapata faida, tulifundishwa wema katika movie, ukawa mwema sana. Au ukawa mtu mbaya sana, ukamwona kuna adui kamkomesha mtu kule ndani, na wewe ukasema nitamkomesha fulani kwa njia hii. Au kuna mbinu zilitumika za kuligundua jambo kwenye movie, ukaipenda ile mbinu, ukaenda kuitumia, ukaishi nayo. Sasa kama movie za kawaida zinaweza zikakuathiri kiasi hicho mpaka ukaishi na kile kitu, vipi hizi movie za ex, movie za sexy, za unaita movie za pornography, hizi zina nguvu na yenyewe. Kwa hivyo unapoangalia sasa ile roho ya kijini mahaba, kwa sababu wale wanaoact wana majini mahaba wale, ni mtu gani anaweza kupata ujasiri akavua nguo na akafanya tendo la ndoa mbele ya makameramani, watu zaidi ya 20 wako nyuma ya kamera? Hapa mimi ninapoongea mnaniona kama niko peke yangu, lakini nyuma yangu huku kuna watu zaidi ya 3. Kuna Sheikh Ramadhan ndo super cameraman wangu huyu, yuko Mtumbadi, yuko nani, kuna watu wananiangalia. Sasa wewe unawezaje kufanya tendo lile na watu wanakutazama kama sio kuwa na roho ya ziada? Kwa hivyo una roho ya ziada ndio unaweza kulifanya jambo lile. Hiyo ukiwa ndani tu kwako chumbani umefunga madirisha na milango, lakini bado ukipiga jicho dirishani una wasiwasi kuna watu wanakuchungulia, na ukishahisi kuna mtu anakuchungulia, ile hamu yote, mudi yote inaondoka. Vipi wewe tayari kuna watu wanakuangalia hivi? Kwa hivyo hawa jamaa wa pornography hawa wana nguvu ya kasi sana ya majini mahaba, na ndio maana wanatuambukiza na kuweza kupata madhara yao. Sababu nyingine inawahusu wanawake peke yao ni kutembea kichwa wazi. Mwanamke anayependa kutembea kichwa wazi barabarani, awe amebale awe hajabale, hata watoto wadogo tusiwatembeze vichwa wazi barabarani. Kwa hivyo ukitembea kichwa wazi, huyu shetani jini mahaba anawapenda wanawake wanatembea vichwa wazi. Tena mwenyewe katika kitabu kimoja kinaitwa Aljinn wal Asas, majini na asili zao, anasema kwamba ujamaa, kwamba kuna jini anaeleza, jini mahaba mmoja anasema, mimi huwa nampenda mwanamke mwenye nywele nyeusi sana, yani mwenye nywele nyeusi sana, nikiziona zile nywele huwa anachanganyikiwa na ninaingia Mwanamke kama huyu. Sababu nyingine na ya mwisho ni kutembea kwa muda mrefu ukiwa na janaba. Yaani umekutana na mke wako sawa wa ndoa, lakini umeganda na janaba kwa muda mrefu. Hii itasababisha jini mahaba kukuingia kwa kulifata lile janaba lako. Hizi ni sababu za kuingiwa na jini mahaba. Dalili sasa za mtu ambaye tayari ana jini mahaba, dalili zake ni zipi? Kabla sijakueleza dalili, nikwambie aina za majini mahaba. Majini mahaba wako aina tano. Kuna watu wanaijua dalili moja tu ya jini mahaba ndio maarufu, nayo ni kuota kufanya tendo la ndoa. Ndio dalili maarufu ambayo watu wengi wanaifahamu. Ziko dalili nyingi nitakueleza. Si lazima, unaweza mwingine ukauote kabisa tendo la ndoa lakini uko na jini mahaba tena mkali sana, lakini hiyo tendo la ndoa huoti. Hasa majini mahaba wako watano. Kuna jini mahaba anaitwa Ummu Laila. Ummu Laila ni mmoja katika majini mahaba, yani mama mwenda usiku, au katika jina la shortcut tunamuita cha usiku. Na ndio maana ukimsikia mtu anaitwa Laila, Laila maana yake cha usiku. Kwa hiyo sio jina unafurahia tu jina la Kiarabu zuri Laila, Laila ni cha usiku. Unajua majina yakiletwa katika lugha ya Kiarabu matamu, lakini akiletwa kwenye tafsiri, kuna mtu kwa mfano anaitwa Mulhati. Mshawahi kusikia jina mtu anaitwa Mulhati? Mulhati jina zuri, lakini ukileta katika Kiswahili Mulhati maana yake chumvi, milhu, ndio asili yake Mulhati. Kwa hiyo majina yanakuwa na mambo sana. Kwa hiyo kuna jini huyu anaitwa Ummu Laila ambaye yeye ni katika aina tano za majini mahaba. Kuna huyu anaitwa Ummu Laila, mama mwenda usiku. Na huyu Ummu Laila alikutana siku moja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume alikuwa ametoka zake aidha masjidi, ni usiku sana, anarudi nyumbani, akakutana naye kama amejificha hivi. Mtume akamuuliza, man ant, wewe ni nani? Akasema, ana Ummu Laila, mimi ni Ummu Laila, mama mwenda usiku. Mtume akamwambia, unasubiri nini hapa? Sikizeni majibu ya Ummu Laila. Alisema, na wasubiri waume za watu wanaochelewa kurudi kwenye majumba yao, niko hapa. Wale wanaume ambao mnakwenda zenu kwenye masuala yenu huko, labda kuangalia mipira, game na vitu kama hivyo maskan, alafu mnarudi majumbani mwenu saa 6 za usiku, saa 5, saa ngapi? Kuna jini mahaba kazi yake Ummu Laila, kazi yake ni kuwasubiri njiani. Akikuingia huyo unakwenda naye nyumbani. Ukienda naye nyumbani unaenda kumwamshia mwenzako timbwili ambaye hana makosa, kumbe wewe ndio umesababisha kuleta matatizo kama hayo. Kwa hiyo jini wa kwanza ni Ummu Laila. Wa pili anaitwa Ummul Muldami. Na huyu Ummul Muldami ndio haswa anahusika sana na kizazi, tena kwa wanawake. Huyu ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku 2 tu, ana uwezo wa kuiona. Yaani ukikutana naye, yani mwanamke akakutana na mumewe, sasa huyu jini, yule mwanaume akiondoka, huyu jini anaingia, anakwenda kwenye mfuko wa kizazi, anaenda kuangalia hapa hakuna kitu kilichowekwa. Akiona kuna kitu kimefungwa na zile ovari, yeye anakwenda kuitafuna, anaitoa. Na mara nyingi mwanamke mwenye jini huyu Ummul Muldami, dalili zake mwenye Ummul Laila dalili zake ni magomvi nyakati za usiku. Chunguza, ikiwa baba na mama au mke na mume, kazi yenu ni ukiingia kiza tu ndio ugomvi wenu hata unapotokea. Mchana mnashinda vizuri, shughuli inapoingia usiku, hata sio wazazi tu, hata watoto mna kawaida kugombana, kuchukiana, ndio sababu zinakuja hapo za kipuuzi. Basi mjue ndani kuna Ummu Laila. Hii ni moja katika sababu ndogo tu, yani dalili ndogo tu ya kuwa na jini Ummu Laila. Dalili ya kuwa una jini Ummul Muldami kwa mwanamke ni yule ambaye akishika ujauzito, kuna limit ya miezi, lazima ile ujauzito utoke. Mwingine mwenye Ummul Muldami ni kwamba anakwenda hospitali, anapimwa, anaambiwa uko sawa kila kitu, hormones zako zimebalance vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini hashiki tu ujauzito. Ada yake anapata vizuri, hashiki tu ujauzito. Mara nyingi ni huyu kwa sababu anaziua zile mbegu kabla lile yai halijakomaa vizuri. Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba una tatizo, kwa sababu ukiulizwa na daktari, vipi period, unasema anapata vizuri. Zinachelewa labda? Hapana, zinakuja kwa wakati, kwa sababu anawahi kuitoa mapema. Kwa anakudanganyeni, mnajikona mko wazima, kumbe tayari na jini huyu. Kwa mwanamke ambaye amekwenda kufanya vipimo akakutwa yuko sawa, hana tatizo la uzazi, lakini hapati tu mimba na ada yake inakwenda sawa, dalili kwamba ana huyu jini mahaba aina ya Ummul Muldami. Kuna jini mahaba mwingine anaitwa Kardami.
Kardami huyu huwa anakaa sana kwa wanamume. Huyu naye jambo lake ni kizazi tu, huwa anakaa kwenye uti wa mgongo wa mwanamume, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Maji yaliyotumika kumuumba mwanadamu ni yale yanayotoka baina ya uti wa mgongo wa mwanamume na mifupa ya mbavuni ya mwanamke. Kwa hivyo huyu jini huyu Kardami anakuja kukaa kwenye uti wa mgongo wa mwanamume. Akikaa pale anazalisha joto kali kwenye uti wa mgongo. Kwa huyu mwanaume anapokutana na mke wake, manii yanatoka vizuri, hisia anapata sawa sawa, lakini tu anaambiwa labda manii yake ana tatizo kidogo, pengine ameharibika, pengine madogo, pengine hayana nguvu. Kumbe sababu ni huyu Kardami anaharibu mapema hayo manii, na pia anakaa chini ya kordani huyu Kardami. Hizo ni dalili chache tu. Lakini kuna jini mwingine anaitwa Eleyun. Leyuni huyu ni aina ya jini mahaba. Huyu mara nyingi mtu anayeota ndoto anakutana kimwili na mtu asiyemjua, au akakutana kimwili na watu wenye kutisha, au mtu akawa anaota anabakwa. Mara nyingi jini anayehusika ni huyu Leyun. Na kitu msichokijua, kila jini hapa ana taratibu zake za kumtoa. Hawatolewi kwa njia moja kwamba majini mahaba kaa hapo basi watawau ma tatlu shayatin wala mulki Suleiman wama a. Kila jini ana taratibu yake. Kwa wewe ni kuangalia tu dalili chache zilizosema hapa, mimi zipi zinazonitawala sana? Zile ambazo zinakutawala sana ndo una jini wa aina hiyo. Kwa hiyo hii inatoa kama ni first aid tu. Hata ukikaa nyumbani unajua kabisa mimi nina shida ya jini mahaba na jini mahaba wangu mimi ni Ummul Laili. Ufanyeje? Ndo tutakuja kuelekezana mbele ya safari. Kwa hiyo Aliyun ni jini mahaba ambaye mwenye dalili ya mtu jini huyu ni yule ambaye huota ndoto za kufanya jimai, lakini anaota anafanya jimai na watu asiowajua au watu wenye kutisha au anabakwa. Huyu ndio Leyun. Lakini jini mwingine watano katika aina ya jini za mahaba, huyu anaitwa Ashikun. Huyu naye ni maarufu sana. Huyu Ashiku sasa ndo kama vile ashki, ashki, anashki, anashki, ni hivyo. Huyu Ashiku sasa ndo huwa anakuletea ndoto za kufanya mapenzi na watu unaowajua. Yaani kama ni mwanaume, mchana ukimwona mtoto mzuri ukimtamani tu, usiku kaja kwenye ndoto, kiwa laini kabisa unaenda naye. Au mwanamke akimwona mwanaume kamtamani, maanake wanawake pia wanatamani, tunalijua hilo. Wanawake ukaa akamtamani mwanaume, sema yule alivyokuwa handsome, siku nikimpata, na yeye anasema nikimpata. Ila shida ya wanawake hawezi kusema, utakufa kihoro, semeni mmeruhusiwa. Umempenda mtu mwambie I love you, na yule I love you too. Na mtu akikwambia I love you, jibu I love you too, mambo yaishe. Yes, mambo ya kutongozana, mtu anakwambia leo anataka kukuoa, I love you, mpaka baada ya miezi 6 unamchunguza, unamchunguza nini? Mtu ume I love you, kama unamlove naye mwambie I love you too, maisha yaende hivyo. Sasa Ashikun ni jini hatari kwa sababu huyu anajichanganya, huyu anacheza miguu yote, lakini sana sana utaota watu unaowajua. Unaweza ukaota uko na shemeji yako, wewe mtoto wa kiume ukaota umelala na mke wa kaka yako au mdogo wako, mtoto wa kike ukaota umelala na mume wa dada yako au shemeji yako mwingine tu, ndugu wa mume wako, au ukaota unalala hata na mama yako mzazi au baba yako mzazi au ndugu yako wa karibu au jirani. Yaani ukiota tu umefanya tendo la ndoa na mtu unayemjua, wewe jini wako mahaba ni ashikun. Ukiota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, wewe jini wako mahaba ni leyun. Umeelewa tofauti hapo sasa? Kwa lazima watu wajue kwamba majini wako hivyo. Au ni aina tano. Dalili za mtu aliyesibiwa na majini mahaba ziko nyingi sana. Kama itatosha tutaleta muda huu, kama haitotosha tutakutana katika sehemu ya pili tuzungumzie dalili tutakazokuwa tumebakiza na namna ya kuweza kufanyiana tiba na kusaidiana. Miongoni mwa dalili za mtu sasa, nimesha kueleza jini mahaba ni nani, nimesha kueleza sababu zipi zinazomfanya mtu aingiwe na jini mahaba. Sasa naeleza dalili za mtu mwenye jini mahaba. Dalili ya kwanza nimeichagua tu kuifanya ya kwanza, lakini sio ya kwanza kwamba ndio lazima iwe ni moja. Nimeichagua tu kuifanya ya kwanza, hii ya kufanya tendo la ndoa ambayo nimeshaizungumza huku.
Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hiyo kwamba kizazi chako kinasumbua. Yaani nilizitaja katika kardan na mudam, zile pia ni katika dalili za jini mahaba. Yaani kupata kizazi kwa shida na aliyekuwa uko sawa, ni dalili pia ya jini mahaba. Dalili ya tatu, mwanamume kuwadharau wanawake. Mtoto wa kiume akitajiwa habari ya wanawake analeta nyodo na dharau nyingi sana. Wewe sio mzima, unaumwa. Yaani haiwezekani mtu ulioumbwa na matamanio vizuri ukaona mtoto mzuri asikutingishe. Ukiona mtoto mzuri lazima nafsi, ukijiona wewe unaona warembo alafu nafsi yako haisemi chochote, wewe mgonjwa, tafuta ruqya haraka sana, unaumwa. Wewe nafikiri hadithi aliyoleta Mtume kwamba tunapoona vitu vya kutamanisha barabarani tusiangalie mara mbili, kuangalia mwisho mara moja. Wafikia inamaanisha nini? Anajua matamanio yatakuja, na Qur'ani inasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wanamume wamepambwa kuwapenda wanawake. Kwa hivyo dalili ya kwanza, ukimwona mwanamume anawadharau wanawake katika mfumo wa mahusiano, sizungumzie vitu vingine, nazungumzia kwenye mahusiano, anawadharau kwa maana hana haja nao, hataki kuwa nao karibu, ni dalili hiyo ndugu yangu kwamba wewe uko na jini mahaba. Dalili nyingine hii inageuka kwa mwanamke pia, mwanamke kuwadharau wanamume. Mtoto wa kike ananyodwa na dharau, akiona mnamuona kama piskali anaringa sana, kumbe na jini mahaba linamsumbua, limeshaminya uhuru wake wa kupenda na kumpa nafasi ya kupata hisia. Kwa maana hawa wanavuruga hisia, kumuhisia mwanaume mwenzako, na kumuhisia mwanamke, na mwanaume kumuhisia mwanaume kumuhisi, kupata hisia ya mwanamke na mwanamke kupata hisia ya mwanaume, zinavunjwa hizo hisia. Kwa hiyo ni dalili ya jini mahaba. Dalili nyingine ya jini mahaba ni mwanaume kuwapenda wanaume wenzake kwa ajili ya tendo la ndoa, yani kwa ajili ya mambo ya kijinsia. Yani mwanaume hapendi ila mwanaume mwenzie na mwanamke hapendi ila mwanamke mwenzie, kwa maana mashoga na wasagaji wana majini mahaba. Na ndio maana mi nasema kuondoa ushoga katika nchi kwa spidi tunayotumia itakuwa ngumu sana kama hamkutuhusisha matabibu na wataalamu wa kuzijua hizi nguvu za giza, kujua roho za kichawi, roho za majini na mashetani, kuwajua hawa majini mahaba. Kama hamkutushirikisha au hamkushirikisha watu namna hiyo, hii vita itawashinda, kwa sababu nyinyi hampigani na jambo la physically, mnapigana na jambo la kiroho, kwa sababu kuna mtu anafanya ushoga kwa sababu tu ana jini mahaba, na jini mahaba anaweza kumuingia hata shekhe akamfanya kuwa shoga, anaweza kumuingia mchungaji akamfanya kuwa shoga, anaweza kumuingia hata waziri, anaweza kumuingia hata rais, anaweza kumuingia hata mwenyekiti, anaweza kumuingia yeyote yule mtu ambaye mnamheshimu, mnaona huyu ni mheshimiwa wenu, mmempa respect. Jini mahaba ana uwezo wa kumuingia mtu huyo na akamfanya kuwa shoga na kisitokee chochote. Anaweza pia akamuingia mwanamke akamfanya kuwa lesbian, akawa ni msagaji. Wanamuziki wa matalenti ya wakubwa. Ndio maana unaona wale watu wenye umaarufu wale watu ambao wanajulikana sana ni maarufu magenius kwenye nchi, kwenye mji, mara nyingi wanaandamwa na sifa hizi. Utasikia mwanamuziki fulani shoga ama msanii fulani shoga. Kwa nini? Kwa sababu wale majini pia si wanapenda na wao. Wakishawapenda, wakishaingia, wanawageuza sasa yale mambo na wanaweza kuishi katika maisha kama hayo. Miongoni mwa dalili. Dalili nyingine ni mtu kujikuta kupenda kuwa mpweke muda wote, upendi kujichanganya na watu, ule upweke kukaa peke yako ule pia inatokana na dalili za kuwa unasibiwa na jini mahaba. Kwa hiyo kupenda kukaa peke yako ni dalili za kuwa unasibiwa na jini mahaba. Dalili nyingine ya mtu kuwa na jini mahaba, kuwa na matumizi ya rafu katika pesa, huku ukijipa matumaini nitapata nyingine kesho, acha hizi nitumie leo. Dalili za jini mahaba huwa akitoa hopu zisizokuwa na maana. Dalili nyingine ni mtu kupata uvimbe wa kizazi. Dalili nyingine ni mtu kuzaa kwa operation mara kwa mara. Sikilizeni niwaambie, Mwenyezi Mungu anaporuhusu mwanamke achukue ujauzito, maana yake ameshatengeneza na njia zote za mwanamke kujifungua. Allah anasema katika Qur'ani, thumma sabila yassara, Mungu anasema kisha njia ya kuzaa ya mwanamke Mungu ameifanya kuwa ni nyepesi. Kwa hiyo mwanamke njia yake ya kuzaa ni nyepesi. Huu ugumu unatokea wapi? Ikiwa njia ya kuzaa ya mwanamke ni nyepesi, huu ugumu unatokea wapi? Huu ugumu unawekwa na hawa majini mahaba, na hasa huyu jini ambaye tumemtaja Ummul Muldami. Anachokifanya, anaweka kitu kinaitwa irqa. Mtume anasema laha irqaton. Huyu jini ana kiirqa kama kishipa fulani anakiweka katika sehemu za siri za mwanamke. Kwa hiyo unakuta mwanamke huyu ameshakwenda labor, siku zake zimefika, wakimtazama madaktari wanasema bwana, njia ndogo, njia ndogo haifunguki, mtoto hawezi kupita. Kwa hiyo tumtoe kwa mlango mwingine, kwa maana operation. Ala, kwa Mungu amesababisha mtoto wa kike kuwa na ujauzito, alafu akabana njia. Lengo lake ni nini? Akukomoe au? Hapana, huo ni mpango wa hawa majini. Ama kuhamisha mimba, kuiweka nje ya mfuko. Kila ukishika mimba, mimba zako zinakaa nje ya mfuko na bed rest zinakuhusu mara kwa mara. Ni dalili kwamba wewe tayari una huyo jini mahaba na vitu kama hivyo. Dalili ziko nyingi sana, zingine waweza kutafuta kwenye namba zetu za simu ambazo zinapita hapo chini, ukatafuta WhatsApp, ukatafuta TikTok, ukatafuta Instagram, YouTube, kwa namba za simu zinazopita hapo chini utatuuliza maswali na tutaweza kujibu. Hatuwezi kuziweka dalili zote hapa. Nini tufanye baada ya hayo yote? Sasa umeshajijua unaye jini mahaba, anakupotezea mwelekeo, anakuharibia ndoa yako, magomvi ya mara kwa mara kwenye nyumba, hamuelewani, kukaa nyumbani mume wako akiwa hayupo ama mke wako unammisi, akirudi basi ushammisua, una tena haja naye. Kuna watu wako hivyo, mtu akienda kazini baby baby, honey, sweet nyingi sana, akirudi nyumbani ugomvi. Ukiwa na dalili hizi kwamba unammisi mwenzako akiwa yuko mbali, akiwa karibu hummisi tena, ni dalili ya jini mahaba. Hata kupenda kufanya ngono sana. Unajua, nataka leo nikupeni kanuni ambayo ukiipenda chukua, ukiutaki acha. Hata kwa wanandoa, kufanya mapenzi kila siku sio udume wala sio ujanja. Usijisifie mimi kila siku lazima nipige mashine, huo ujinga, unajiua mapema. Lakini pia kufanya mapenzi mara kwa mara kila wakati kihamaham kinakuja ni dalili pia ya jini mahaba. Kikawaida watu wanatakiwa wafanye mapenzi walau kwa wiki mara 3 au mara 5, siku 7 zile upate siku 2 za mapumziko au upate siku 3 za mapumziko. Lazima upumzike, usifanye kila siku ni hatari, au kila saa ni hatari. Na katika kufanya mapenzi hapa jini mahaba pia na mchango mkubwa. Kuna mwingine akikutana na mke wake pale pale habari hazipo, akitoka nje habari zipo. Pia ni dalili za jini mahaba hizo. Ama mwanamke akikutana na mume wake kusikia maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Japokuwa ziko sababu nyingi zinazopelekea watu kutokuenjoy katika ndoa, moja wapo ni jini mahaba, anafanya usienjoy na mwenzio. Kwa nini? Kwa sababu anayadaivati ile tendo la kukutana, yeye analidaivati lile. Ndio Allah aliposema washarikuhum fil amwali wal auladi, alimwambia Ibilisi, shetani huyu, shirikiana nao wanadamu katika watoto na mali zao. Katika mali ni vipi? Ndio huyu anakwenda kuharibu uchumi. Katika watoto ndio hapa sasa unapokutana na mkeo na wewe yule jini anakuwa anaingia. Kwa ukiwa utakutana na mke wako bila kusoma dua, jini mahaba ni rahisi na yeye kuingia. Sasa ile raha anaidaivati kwake. Kwa kama yupo kwa mwanaume, mwanaume anakutana na mke wako husikii raha, ile raha ya mke wako ameidaivati yeye. Kama vile unavyoona simu leo kudivert, nadhani wengi mnajua. Unachukua simu, una namba mbili, unaichukua namba moja unaidivert kwenye namba nyingine, alafu ile namba unaizima, kwamba hii nikiizima ikipigwa itaita huku, au ikiwa wazi lakini ikiwa bize itaita kwenye namba hii, ndio kudivert. Sasa na huyu jini ana uwezo wa kudivert zile ladha akazichukua yeye. Kwa hivyo wewe unafanya na mke wako ama na mume wako, husikii raha, husikii amani, kumbe ili jini limeyadivert ule utamu wote anao yeye, mnamfurahisha yeye kwa muda huo. Dalili ni nyingi mno nimesema. Sasa nini tufanye ili kujiondoa katika dalili kama hizo? Kwanza, wale ambao wamepata majini mahaba kwa njia ya kurithi. Wale waliopata majini mahaba kwa njia ya kurithi nitaeleza wanafanyaje. Wale waliopata kwa njia ya kutupiwa nitaeleza wanafanyaje. Yaani nitazieleza hizo hatua moja baada ya nyingine. Kama umepata jini mahaba kwa njia ya kurithi, Yani walikabidhiwa. Kwanza ujue jini mahaba ana haki zote za msingi kwa sababu amekabidhiwa wewe. Kwa ana haki zote za msingi za kukuganda. Njia ya kumtoa, fanya hivi. Kama wewe ni Muislamu na unaijua Qur'ani, nenda katika kitabu cha Qur'ani kasome aya 5 za mwanzoni za Suratul Baqara. Alifu lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Zile zinakuwa 5. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya hizo 5 za mwanzoni za Suratul Baqara utazisoma, kisha hapo hapo utaunganisha na Ayatul Kursi. Ukimaliza utasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, utaisoma mpaka mwisho. Ukimaliza utaunganisha na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi. Ukimaliza utaunganisha amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi, utaunganisha hizo. Ukimaliza hiyo utaleta la yukallifu Allahu nafsan mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utaisoma Suratul Ra'd moja. Utaisoma Suratul Ra'd moja, kisha utasoma Suratu Yasini. Halafu katika kila mubini, katika kila aya utaisoma aya ya 25 ya Suratul Ahzabi. Katika kila aya moja ya Yasini utaisoma aya ya 25 katika Suratul Ahzabi, kwa wale wanaojua Qur'ani. Kwa wale wasiojua Qur'ani utatafuta magome ya mkungu. Takupa njia sasa ya kumtoa huyu jini wa kurithi, jini wa mahaba wa kurithi. Utatafuta magome ya mkungu. Ukishapata magome ya mkungu, utatafuta mkunazi wa majani au wa unga, whatever, isipokuwa mafuta tu sio. Utatafuta mkunazi wa majani au wa unga. Ukishamaliza hapo, utatafuta majani ya kisamvu. Majani ya kisamvu. Ukishamaliza hapo, utatafuta majani ya mdimu. Yale majani ya kisamvu, majani ya mdimu pamoja na majani ya mkunazi utayasaga pamoja. Ukishayasaga, yani utatwanga twanga, utayasaga saga, afu utayanika. Kishakauka utachukua yale magome sasa ya magome ya mkungu, utayachanganya pamoja na haya majani uliochukua, utayatia kwenye sufuria, alafu utafanya kama kuyachemsha. Au huwezi kuchemsha, utachukua chungu utayakaanga. Kisha kama umekaanga lile jivu lake utatia kwenye mafuta, utaweza kujipaka. Kama umetia kwenye maji, basi utaweza kukoga. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatutafuta hapo kwa namba zetu za simu ili tuweze kuipata vizuri. Sasa namna gani utaweza kujitibia hivi? Lazima uwapate wataalamu wakusaidie, waweze kukuombea, waweza kuombewa live. Jini mahaba aliyokuingia wewe kwa njia ya kutupiwa, na huyu ndo mbaya zaidi, ameingizwa labda kwa njia ya picha yako, umetuma picha ya mtandaoni, labda Facebook, Instagram, TikTok, watu wakaichukua. Hizi picha huwa zinatumiwa kurogewa. Kama umetumia hivyo, hata kama uko mbali, kwa mfano uko Marekani, uko Uingereza, unahisi una dalili za jini mahaba. Inawezekana ulimkorofisha kijana wa watu, kijana akakwambia nitakuonyesha huyo, akachukua picha yako, akaenda kwa mganga akatengeneza, akatupiwa jini mahaba. Sasa kama ni hivyo, sharti la kwanza, kwa mfano nataka mimi nikusaidie na wewe uko mbali, una dalili za jini mahaba huyu na wewe uko mbali, cha kufanya utamtumia picha yako kwa njia ya mtandao. Mimi nitafanya dua ile picha nikiwa naiangalia mbele yangu, nikiwa namwambia Allah, huyu ninayemfanyia dua hapa ndo nataka uende ukamsaidie. Basi ile dua itakuja na itavua ile nguvu ya kijini mahaba katika picha yako, itavua kwenye uhalisia wako, na hapo utaona mambo yote yameweza kuondoka. Na huu uchawi wa suar, uchawi wa picha utaupata katika mada yangu nyingine, ili tuone watu wanavyorogana kupitia picha. Baada ya kusema haya, nawashukuru nyote mlionifuatilia. Namba zangu za simu ziko hapo zinapita. Kwa majina naitwa Sheikh ABALQAASIM, napatikana Mbagala Kizuiani, ndio ofisi yangu ilipo ndani ya Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.